Walaji ndani ya CCM sio mahala pao, watoke wakatafute chama kingine. Walanguzi wanaouza uza ardhi za wananchi, wanaotafuta rushwa ndogo ndogo, kwani wanaouza ardhi za vijiji nani? Sio wenye viti wa vijiji? Ndio. Safisheni Chama cha Mapinduzi. Mwizi CCM sio mahala pake, mla rushwa CCM sio mahala pake, mlanguzi CCM sio mahala pake. Ondoka, tuachie chama chetu. Ukitaka kwenda na hizo nguo za kijani nenda nazo, kadi yetu turudishie. Hatuwezi kukubali. Ndio, watu wachache wameharibu chama hiki, kimekuwa na sura mbaya. Lazima tukisafishe, turudishe misingi ya awali ya muasisi wa taifa hili na chama hiki, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio zamani watu ukiona umedhulumiwa unakwenda ofisi ya CCM, ukiona umesumbuliwa unakwenda ofisi ya CCM, ukiona umeibiwa, rushwa zinatafutwa unakwenda ofisi ya CCM. Sasa hivi watu wanakimbia ofisi ya CCM. Nini? Nasema wenyewe walaji wale. Lakini CCM ina wananchi, ina wanachama milioni 7, wote maskini hoi, wanategemea maisha yao kwa kipato kidogo, lakini mnabebeshwa dhambi ya walaji walioko mbinguni. Sisi wakubwa, kweli si kweli? Sasa CCM amkeni, ukiona tunaharibu tusemeni, sio mnatuimbia nyimbo tu na kutupigia makofi. Tunakula mnapiga makofi, tunawaibia mnapiga makofi. CCM oye! Tutakiweka hiki chama vizuri, watu wote ovyo watupishe, watoke, tuwatetee wananchi, na nina hakika tukiwatetea wananchi wataendelea kutuamini. Nataka niwaombe, uchaguzi mkuu mwaka huu, hiki chama tutatafuta wagombea wazuri, wagombea wanaotakiwa na wananchi, sio wanaotaka uongozi kwa ajili ya. Hakuna nafasi.